Kiongozi wa soko naye mnene. Haya, eleza bana, tatizo ni nini? Hebu eleza ukweli, tupe historia kwa ufupi.
Mheshimiwa Rais, kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusema. Kwanza nashukuru Mheshimiwa, wewe ni nuru ya taifa letu la Tanzania. Tunaomba tu Mheshimiwa, ninayo makaratasi mengi sana hapa ambayo tumekubaliana na watu wa manispaa. Ili soko limeungua tangu tarehe 26 mwezi mwaka 2016. Sasa Mheshimiwa, wanaposema hawa wataalamu wetu kwamba tunatafuta pesa, sisi tumechanga pesa ziko manispaa shilingi milioni 15,385,000, na bado tukapewa nafasi ya kusema sasa kwa ajili ya kupata zile nafasi zile mchange wote shilingi 10,000 10,000. Tumechanga shilingi 800,000, unajumlisha na zile 15,385,000 unapata hesabu na jumla ya shilingi 800,000. Zote ziko manispaa. Tumewaomba kwamba tunaomba ili soko tusaidiane na sisi wafanyabiashara ili tuweze kurudi kwa wakati. Tumefyatua tafari, yani zile block, gharama ya shilingi milioni 6 ziko humo ndani, ambapo Mheshimiwa Rais, ukiwa rais wa wanyonge, hata ingewezekana ukatoka tu hapa, maana ni hatua kama 150 kwenda kwenye hilo soko tunalolizungumza. Soko hilo tumejenga sisi wananchi wanyonge wa hali ya chini, lakini tunasumbuliwa sana Mheshimiwa Rais juu ya hilo soko, ambapo tungepewa nafasi hata ya kujenga ndani ya miezi mitatu tu tukalijenga tulivyokuwa tumeendelea kupaua kujenga vile vyumba ambavyo vya mita mbili mbili, tungekuwa tumemaliza. Tunamkumbuka na Njovu aliyekuwa amehama katika manispaa hii, aliyekuwa mkurugenzi, maana ndio tuliyeanza naye, lakini alipokuja mkurugenzi huyu anasema lazima ajenge gorofa ambayo kwenye soko hilo tutauza nyanya kwenye gorofa. Rais, nyanya tutapepeta mahindi yale kwenye soko hilo, inawezekana? Tunajaribu kumuomba lakini hatuelewi. Mheshimiwa, umepita nuru ya manispaa, umepita kwenye mkoa wetu kama nuru, kama kioo cha nchi yetu. Tunaomba Mheshimiwa soko hilo lifunguliwe hata kesho, uwezo huo tunao. Asante Mheshimiwa.
Kaa hapo hapo bana. Na kweli ukauze nyanya na mchicha mpaka kwenye gorofa. Ninyi mmechanga kiasi gani?
Mpaka sasa hivi Mheshimiwa, tumechanga ndani ya manispaa wafanyabiashara, wananchi waliochanga, tulichanga shilingi milioni 13 laki na, milioni 13, milioni 15 laki na, laki tatu themanini na tano. Hizo ndo tumechanga ziko manispaa. Lakini bado tukapewa nafasi, makaratasi haya ninayo na risiti baadhi na kitabu cha risiti tunacho. Tukakamatwa hata kupelekwa ndani na mkuu wa wilaya. Lakini mkuu wa wilaya naona alikuwa hajaelewa, ni ndani ya hiyo hiyo manispaa, hajaelewa akatupeleka ndani. Lakini tunamshukuru pia hata huyu DC, mkuu wa kituo akasema hapana, watoe kwa sababu makubaliano yalikuwa ni ndani ya mkurugenzi na wafanyabiashara. Sasa tunaomba tu mkuu, Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana baba, we ni baba wa wanyonge.
Labda niulize, mna eneo la ukubwa gani?
Liko tu hapa ndani baba, sijapima eneo, ila lina vyumba ambavyo vimejengwa vya kuzunguka hilo soko, viko kama 115 vinavyozunguka, vingine vinatazama kwa nje, vingine vinatazama kwa ndani. Kwa yani vile vyumba vinavyozunguka.
Haya, mstahiki meya, hizo hela zao ziko wapi? Mmezichukua tangu mwaka 2017. Kwa hiyo mmezizalisha, zimepata interest.
Mheshimiwa Rais, kama wanavyosema wafanyabiashara, baada ya kuanza mabishano tuliwaomba tuwarejeshee fedha zao, wakasema hapana, fedha hizo mtaendelea kukaa nazo mpaka mtakapokamilisha utaratibu.
Haya, ngoja nimalize hili bana, mnababaisha tu. Sasa unasikia wewe kiongozi wa wafanyabiashara, na niwaambie uongozi wa mkoa.
Naam baba.
Uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, mjifunze kutatua matatizo ya wananchi. Haiwezekani tatizo limekuwepo tangu mwaka 2016 mpaka leo halijatatuliwa. Watu mnawazungusha tu. Watu hatukuzaliwa wote wenye uwezo unaofanana.
Yuko mwingine anaishi kwa mchicha, mwingine kwa nyanya. Wewe unamlazimisha mpaka ujenge gorofa. Kajenge gorofa basi huko nje, watafata huko wanaotaka kuuza nyanya kwenye gorofa. Haya, wafanyabiashara wadogo wadogo, kaendeleeni na eneo lenu hilo.
Asante baba, asante, Mungu akubariki.
Na mimi nitawachangia, nitakata mahali kwenye halmashauri. Mheshimiwa Waziri, waletee hao wafanyabiashara wadogo wadogo milioni 200 au 300 ziwasaidie katika kujenga hilo eneo.
Asante baba, Mungu akubariki sana mheshimiwa.
Kaanzeni hata kesho, lakini msigombane.
Baba, tunashukuru sana, Mungu akubariki.
Mkajipange vizuri, mjenge hilo soko lenu kwa nyumba zinazofanana, muuze huo mchicha, muuze nyanya, na wakati mkiwa mnaendelea kujenga muendelee kuuza, hata kesho mwanze kupeleka kule biashara.
Asante baba. Asante sana baba, Mungu akubariki.
Rukwa oye!